Mtazamaji wa Trend TV bwana, mmoja kati ya habari ambazo leo zina trendi huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na kitu ambacho amekifanya. Huyu hapa bwana si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, amekuwa akiendeleza, yuko pale pale bado katika msimamo wake ule ule katika suala zima la muendelezo kuhusiana na yeye hataki jina lake liwe mentioned pamoja au sambamba na Diamond Platnumz.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the
Yaani kwa kifupi ni kwamba Harmonize Konde Boy bwana hataki kabisa kuona Diamond Platnumz akipewa credit yoyote ile kutokana na mafanikio ambayo yeye Harmonize yuko nayo. Yaani hataki watu waseme kwamba Diamond ndiye aliyemfikisha Harmonize pale alipo na vitu vingine kama hivyo. Sababu ya hayo yote ni kwamba kama ilivyozungumzwa au kama yeye mwenyewe alivyozungumza katika video iliyopita siku kadhaa zilizopita hapa nyuma, ni kwamba aliweka wazi kwamba Diamond yeye alishamlipa. Kwa hiyo sio kwamba eti amemfanyia wema wakati tayari ilikuwa ni biashara, jamaa alidai hela. Iwapo kama ingekuwa ni wema basi angeachiwa atoke pale free, lakini kama alilipa hakuna sababu ya kuwa mentioned kama moja kati ya watu ambao wamemsapoti yeye Harmonize. Kwa hiyo Harmonize amediscredit au amemdiscredit Diamond katika swala zima la mafanikio ambayo yeye yuko nayo katika music industry kwa sasa hivi.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
Na hii bwana ni kutokana na kile ambacho kilizungumzwa na Majizo. Maana Majizo bwana, kuna moment ambayo alimsifu Diamond kama moja kati ya vijana ambao wamewasaidia watu wengi sana kuyainua katika game, na akamtaja Harmonize na wengine wengi wakina Zuchu, Mbosso na wengine kibao. Hicho ndo kitu ambacho kilimkwaza Harmonize na akasema kwamba kwa nini yeye anakuwa mentioned kwamba amesaidiwa na Diamond wakati Diamond alimdai hela na akamlipa. Kwa hiyo haukuwa msaada bali ilikuwa ni business. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize alianzisha hiyo mada tokea hiyo situation ilivyotokea baada ya Majizo kummention kama moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kwa mgongo wa Diamond.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Sasa Harmonize Konde Boy bwana ameendelea pale pale kwenye msimamo wake ule ule, na hivi karibuni bwana ameweka tena posti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anaeleza huyu ni Harmonize anasema kwamba bwana, usiniweke hata kwa bahati mbaya na hao Swahili singers. Yani Harmonize sasa hivi amejitahidi sasa kujitofautisha na wasanii wengine wote baada ya Diamond, issue ya Diamond alivyo clear. Sasa this time around ni kwamba Harmonize amerudi tena akiwa anadai kwamba hapaswi kuwekwa pamoja na Waswahili na wasanii ambao wanaimba lugha ya Kiswahili. Kwani kwa mujibu wake yeye Harmonize bwana anadai kwamba yeye ndiye msanii ambaye anaongozwa kwa kutoa nyimbo ambazo ni hiti za lugha ya kigeni, yani lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hii ni mbinu ambayo Harmonize mwenyewe ameamua kujitofautisha na wasanii wengine, kwani yeye haimbi tena Kiswahili kama wengine, yeye ni msanii ambaye anaimba lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo basi this time around ni kwamba Harmonize Konde Boy amedai kwamba bwana hataki kabisa kuwekwa sehemu moja au kufananishwa hata kwa bahati mbaya na wasanii wengine wa hapa Tanzania wa Bongo Flava ambao wanaimba lugha ya Kiswahili, ambapo yeye amewaita Swahili Singers.
I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there.
Peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na statement hiyo ambayo Harmonize ameitoa katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa mfano hapa kuna peji ameandika kwamba Harmonize msanii ameweka wazi kuwa hataki jina lake liwekwe hata kwa bahati mbaya na hao wanaoimba Kiswahili, na ameendelea kudai kuwa amedai hakuna anayeweza kumfikia kwenye swala zima la mstari aliyouchora, labda atoke jenzi mwingine na sio hawa wasanii wa kizazi cha mama. Kwa mujibu wake ye mwenyewe Harmonize bwana, hapo katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameandika ujumbe mrefu sana ambao nataka nikusomee hapa kitu ambacho Konde Boy amekiandika. Amesema kwamba ameandika hivi:
Focus on that.
Ameanza kwa kusema kwamba msitegemee hits nyingi sana kutoka kwangu kwa mwaka 2026. I'm more than quality and standard. I can't keep doing the same thing every day.
Let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace.
Harmonize bwana anadai kwamba sasa hivi hatakuwa anatoa nyimbo tena mfululizo kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa hivi atatoa nyimbo, anazingatia zaidi quality na standard yake ambayo amejiwekea, lakini akaendelea kusema kwamba bwana, kuna mstari ambao nimeuchora almost three, almost there kuvuka, labda atoke Gen Z, ila kwa kizazi hiki, anakwambia ila kwa kizazi hiki kinachoimba lugha ya mama bado sana. Anasema kwamba yani kumfikia yeye kuna mstari ameuweka, hakuna mtu anaweza kumfikia, labda atoke Gen Z mwingine amfikie, lakini sio hawa wasanii ambao wanaimba lugha mama, yani lugha ya Kiswahili. Akaendelea kusema hivi hapa Harmonize, maana kuishia hapo, akaendelea hapa bwana, kuna ujumbe umeendelea hapa, ameandika kwamba dropping six round, yani kuna hii nyimbo yake ambayo inaitwa Six Round ambayo anataka kuiachia hivi karibuni.
I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Harmonize bwana ameandika hivyo kwamba dropping six round, alafu akaendelea kusema kwamba 25 December, yani siku ya Christmas, zawadi na kuwapa pole, album 31 inachelewa. We can drop together, just make sure it's this level of singing and it has to be English song, akiwa anamaanisha kwamba anataka kuachia nyimbo yake inaitwa Six Round mnamo tarehe 25 Disemba, lakini pia vile vile hiyo ameitoa kama zawadi baada ya kusema kwamba albamu yake 31 inachelewa. Lakini pia akaendelea kusema kwamba kama na wewe pia unataka kuachia nyimbo yako pamoja na yeye, basi hakikisha iwe ina level sawa na yeye alichokifanya katika nyimbo yake hiyo ya Six Round. Alafu akasema kwamba and it has to be English song. Na pia vile vile kama kuna mtu anataka kuachia nyimbo pamoja na Harmonize, basi na yeye pia aachie nyimbo ya Kiingereza if you can come, if you can please. Ameandika hivyo Harmonize Konde Boy.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna
And then baada ya hapo ni kwamba Harmonize amemention nyimbo zake hapa za lugha ya Kiingereza kama vile Bedroom, Outside, kuna Falling in Love, Zanzibar, Me Too, Lala, Side Guy, Influencer, Miss Bantu, Single Again. Alafu akaendelea kusema kwamba just name a few, put some respect on my name. Alafu akaendelea kusema kwamba don't put me and anyone, hata kwa bahati mbaya, especially Swahili singers, akiwa anamaanisha kwamba usimuweke yeye katika listi ya wasanii wengine hata siku moja, hata kwa bahati mbaya, hususan hawa wanaoimba lugha ya Kiswahili.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Harmonize Konde Boy bwana ameamua kujitenganisha kabisa na wasanii wengine ambao wanaimba lugha ya Kiswahili.
Maybe together we're
Ya, ukiwa kama mdau bwana, nawe pia weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata.